Hapa ni kijiji cha Bulagadud, mji wa Masalani, eneo bunge la Ijara. Tunapatana na wanawake hawa watatu, na ukiwatazama uzoefu wao katika kazi ya kuwapasha tohara wasichana kwa miaka 35 inadhihirika wazi kwenye nyuso zao. Walitufahamisha walivyopasha tohara wasichana. Vifaa vinavyotakikana ni kamba nyeupe, miba kutoka mti unaofahamika sana na hutumiwa kwa shughuli hiyo, kinu na mti wake itakayotumiwa kuponda dawa ya kienyeji ifahamikayo kama hildik au malmal itakayopakwa kwenye kidonda.
Gudi jire waa fiicnaad aad iyo aad.
Hii mila vile sisi tunafanya kwa sababu walikuwa tunatahirisha wasichana, tukiwa tunatahirisha wasichana, sasa tumewacha kwa sababu dini imekataa na mila imekataa.
Bilow egan mbaya sana.
Kwanza, msichana hufungwa kamba ya katani au mkonge kuanzia kiunoni mwake hadi baadaye miguuni kulingana na mila ya jamii ya Wasomali. Kabla ya msichana aanze kupashwa tohara,
Wakitahirishwa kwanza, wanaanza wanatandikia ngozi ya mila. Ikitandika hiyo ngozi inashikwa hiyo msichana, walikuwa watatu ama nne. Hiyo mama wawili wanashika hiyo msichana. Mama ile daktari anatahirishanga, anachukua ile wembe yake anakunja, inatahirishwa.
mila ambayo imekashifiwa kwa kuwadhalilisha wasichana kiafya, haswa wakati wa kuzaa na kuwafanya wengi kuavya mimba au kuharibika maumbile kwenye sehemu za siri. La kusikitisha, wanaume wa jamii hii bado wanaunga mkono mila hii.
Na msichana hajawahi tayarishwa kwa mila yetu ni ambaye chakula haina chumvi.
Na ikiwa wewe nanunua kikoi ambayo ukimpeleka nyumbani, ukimwona nini anatoboka toboka, utafurahi wewe. Hivyo ndio msichana hatuwezi kubali sisi iwe atoboke toboke.
Yamkini endapo mwanamke hakuwa ametahirishwa ipasavyo, duara au mviringo huchorwa kwenye mlango mkuu wa kuingia boma hilo kuonyesha kuwa hamna mke anayefaa na kuposwa na mume yeyote, swala ambalo huenda likazua maswali: shida ipo kwa mwanamke huyu au ni hatma ya mila iliyobidi aambatane nayo ya kupashwa tohara? Zipora Karani, KTN Leo, kaskazini mashariki mwa Kenya.